Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake kama mnavyofahamu inatoa huduma mbalimbali zinazogusa maisha ya watu moja kwa moja, hasa umeme, mafuta na mambo mengineyo. Sasa sisi kwa mara ya kwanza tumeamua kama wizara na taasisi zake kwamba hapa bungeni tufanye maonyesho ya siku tatu ambapo wizara nzima na taasisi zake tumehamia hapa viwanjani. Mimi nina ofisi hapa, naibu waziri na ofisi, katibu mkuu, mkurugenzi wa TANESCO, mkurugenzi wa REA, EWURA, wote tuko hapa, kila mtu ana chumba chake. Na pia tumegawanya mabanda kwa mikoa, kwa maana mameneja wote wa TANESCO wa mikoa na wilaya pamoja na wakandarasi wa wakala wa nishati vijijini na wenyewe wapo hapa kwa kila mkoa, ili sasa waheshimiwa wabunge ambao wanawawakilisha wananchi, yale maswali ambayo wanayo kuhusu wizara zetu, kuhusu taasisi, kuhusu wizara yetu, kuhusu taasisi zinazosimamiwa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi hizo chini ya wizara zetu, waweze kupata majibu yao hapa kwa wakati mmoja, kwa haraka, bila kuhangaika kwenda kila pahala, kugonga kila mlango ili kupata hayo majibu na majawabu. Kwa hiyo tumebuni hili jambo na tumepata mwitikio mzuri, na ukija hapa kama wewe unatoka wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, basi meneja wako wa TANESCO wa wilaya na mkoa yupo, mkandarasi wa REA yupo, msimamizi wa mratibu wa REA yupo. Kwa hiyo kama mkandarasi kuna mahala amechelewesha nguzo, amechelewesha waya, hajaonekana hapa leo anaonekana. Kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu kwenye bunge muda wa kuchangia ni mfupi na hawawezi kuchangia wote kwenye hotuba za bajeti na kwenye kuuliza maswali sio wakati wote wanapata nafasi. Tumeona nafasi hiyo waipate hapa ili wayapate majawabu na wawapelekee wananchi. Tumefarijika kwanza kwa kiasi kubwa kwamba waheshimiwa wabunge wamejitokeza na wamepata majibu, na tunafurahi kwamba pia wakuu wa taasisi wapo hapa na kuna mambo mengine mtambuka ambayo hayahusu majimbo moja kwa moja lakini ya kitaifa. Kwa mfano masuala ya mafuta, watu wa REA wako hapa, wa EWURA wako hapa, watu wa TPDC wako hapa, watu wa PBPA, wakala wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja wako hapa. Kwa hata kama una swali kuhusu kupanda kwa bei za mafuta, kwa nini na mwelekeo ukoje, maswala yanajibiwa hapa. Kama unataka kuuliza matumizi ya gesi nchini yanaendeleaje, yakoje, unaweza kuuliza hapa. Na kwa hiyo ndicho kinachoendelea, na tunamshukuru Mheshimiwa Spika kwamba ameruhusu tufanye jambo hili, na tunamshukuru kwamba naye atakuja kututembelea hapa baadaye na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio dhima nzima ya jambo hili. Nadhani tumeeleza wote wako hapa. REA sio tu REA kama taasisi, maana REA wamekuja wakubwa wote, management nzima ya REA iko hapa. Yuko mwenyekiti wa bodi, yuko mkurugenzi, yupo mkurugenzi wa huduma za ufundi ambaye ndo msimamizi wa hii miradi, wapo watu wa mikataba. Kwa hiyo REA yenyewe kama taasisi yote iko hapa. Lakini pia kizuri zaidi na kikubwa zaidi, wapo wakandarasi wote wa miradi ya REA. Sio tu tuko sisi viongozi tunatoa majibu, mkandarasi yupo. Na zaidi hapo pia wako waratibu wa kanda wa REA na wenyewe. Kwa hiyo maswali ya wabunge yote yatajibiwa hapa. Kama yule ambaye hajapata nafasi ya kuuliza bungeni, basi majibu. Na tena hapa ni kwa kirefu, unaweza ukakaa nusu saa nzima. Pale bungeni unauliza dakika mbili, haya asante, kaa chini. Hapa unaweza kuuliza, kupata ufafanuzi, kupata maelezo zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kitu ambacho kitawasaidia wabunge lakini na wananchi. Lakini na sisi pia kama wizara kitatusaidia kujua vitu gani hasa ni kiu ya wananchi. Asanteni sana.
Majina naitwa Julius Bundala Kalolo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa REA. Kwa kifupi, kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza hapa, hii ni wiki ya nishati.
Mheshimiwa Waziri na kwa maana ya wizara wameamua kwamba kila mwaka kipindi ambacho kinaelekea hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati iwe ni wiki ya nishati, kwa kufanya maonesho ya shughuli mbalimbali ambazo taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Nishati zitakuwa zinaonesha kazi mbalimbali wanazozifanya, na haya ndio madhumuni makubwa ya maonesho haya. Sasa kwa upande wetu REA, REA ina mambo mengi, kwa sababu wajibu mkubwa ni kuhakikisha tunapeleka nishati vijijini, na kwa maana hiyo tunao wakandarasi katika kila mkoa wanaofanya shughuli za REA ambao nao wako hapa, wako katika mabanda mbalimbali ambayo yameungana na TANESCO kwa ajili ya kutoa habari mbalimbali za maeneo hayo. Lakini kwa REA kama REA, utaratibu wetu wa kawaida ni kwamba kuna mchakato ambao huwa unafanyika. Tunabuni miradi, kisha buniwa, inatathminiwa na baadaye shughuli za tunaita procurement, Kiswahili chake sio kizuri ni namna gani?
Manunuzi.
Mchakato wa manunuzi unaanza. Ukisha kamilika, basi mambo mengine yanafuata. Lakini kabla hapo kunakuwa na zabuni zinakuwa zilishafanyiwa kazi, zimetangazwa, wazabuni wanajitokeza, mchakato unaanza, na baadaye kwa kuzingatia uwezo wetu wa kifedha wa wakati huo, basi wakandarasi wanapewa maeneo mbalimbali walioomba kwa kuzingatia hivyo vigezo ambavyo viko kwenye makaratasi ya zabuni, na wanaendelea kutekeleza. Tuna miradi ya muda mfupi ya miezi 6, kuna miradi ya miezi 9, kuna miradi ya miezi 12, kuna miradi ya miezi 18, kuna miradi ya miezi 24, kutegemea na aina ya mradi ulivyobuniwa na kuzinduliwa. Na kama mnavyojua, katika shughuli yoyote ya kiutendaji kuna changamoto mbalimbali huwa zinajitokeza. Mojawapo ni kuchelewa kumalizika kwa miradi au kukutana na mazingira ambayo yanaathiri utendaji wa kandarasi. Yote hayo huwa tunayazingatia. Kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza kwamba kwa nini wengine wanachelewa, kwa nini wengine wanawahi, au kwa nini wengine tunasitisha shughuli zao? Kwa sababu tunazingatia mikataba. Mikataba iliyoingiwa kati ya wakala wa nishati vijijini na wakandarasi inakuwa wazi. Inatakiwa kila baada ya muda fulani au amefikia lengo la kiwango fulani. Sasa tukiona hajafikia lengo hilo, mikataba mingi ina mruhusu mwajiri kwa maana ya REA kutoa barua kwa huyo mkandarasi ajieleze kwa nini amechelewa kufikia hatua hiyo. Baada ya kupata maelezo yake, wataalamu wanafanya tathmini, wanaweza kumpa onyo, au hata wakati mwingine wanaweza kurecommend. Sasa wanaweza kurecommend kwa management, na baadaye inakuja kwenye board kwamba huyu asitishiwe mkataba kwa sababu hakuna namna ambayo anaweza kumaliza hiyo kazi kwa muda uliowekwa, au hata akiongezewa muda hawezi kukamilisha. Imetokea kwa wakandarasi wawili mpaka sasa hivi, na tukawabadilisha tukaweka wakandarasi wengine. Lakini yote haya ni sehemu ya shughuli za kawaida za utendaji katika REA. Wengine wanaongezewa mikataba kutokana na mambo fulani fulani yaliyojitokeza, lakini pia mkumbuke kwamba huu utaratibu wa zabuni unachukua muda mrefu. Kuna wakati ambapo kwa mfano kiwango chetu cha pesa ambacho tumekiwekea kuhusiana na mradi huo kitakuwa ni kiwango fulani tu, lakini wakandarasi wanaojitokeza wanakuwa wameleta kiwango kikubwa cha pesa ambazo hatunazo kwa wakati huo. Sasa tunafanya nini? Tunarudia mchakato ili kupata yule ambaye angalau anaendana na kiwango cha fedha tulizotenga kwa ajili hiyo. Kwa hivyo ndio maana wakati mwingine kuna ucheleweshaji wa mradi kwa ajili hiyo, wakati mwingine kwa sababu ya mabadiliko ya wakandarasi miradi pia inachelewa, lakini kuna mingine mingi inamalizika ama kwa muda wake ama kabla ya muda wa kawaida ulioelezwa katika kandarasi.
Na wale makandarasi ambao wanacheleweshewa kulipwa malipo yao mnafanyaje?
Kwanza hatuna utaratibu wa kuchelewesha malipo kwa wakandarasi.
Lakini uzoefu wetu unaonyesha kwamba wakandarasi wengi hawajipangi vizuri. Wakati wanaleta nyaraka kwa ajili ya malipo, wanasahau nyaraka muhimu ambazo zinapaswa kuambatana na hizo invoice zao. Sasa zikifika kwetu tunawarudishia, tunaambia hamjakamilisha hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo sasa, kwa utaratibu huo ndio maana wanachelewa kupata malipo, lakini vinginevyo kwa kawaida invoice ikifika REA imeshapita hatua zote nyingine na haina tatizo. Kwa kawaida zitalipwa ndani ya mwezi mmoja, ambao hata kimkataba unaeleza kwamba ndani ya mwezi mmoja kama kila kitu kiko sawa mkandarasi atalipwa. Lakini kuna jambo jingine ambalo lazima tuikumbuke. Utaratibu wa zamani na wa sasa ni tofauti kidogo. Sasa hivi utaratibu invoice mpaka tena iende Wizara ya Nishati, ndio iende Wizara ya Fedha, na baadaye BOT ambao sasa hivi ndio wanatunza hela zetu watoe hizo pesa. Ndio maana kunaweza kuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini sio kwa sababu REA imechelewesha pale. Utaratibu kwa maana ya kudhibiti matumizi mazuri ya fedha za serikali. Kuhusiana na vijiji, naomba ni muombe, baadhi ya miradi iko katika hatua nzuri na mingine imechelewa kwa ajili ya ile jambo niliwaeleza kwamba zabuni zilibadilika na tukaanza mchakato upya. Kwa hivyo kuna nyingine ambazo tunatarajia zitamalizika kufikia tarehe 31 Disemba mwaka huu, lakini nyingine itakuwa mwezi wa pili mwaka kesho, nyingine mwezi wa 5 mwaka kesho, na mingine mwezi wa 8 mwaka kesho. Ndio tunatarajia mradi wa mwisho kabisa ambao ulipaswa kuwa umekamilika tarehe 31 Disemba 2022 utamalizika mwezi wa 8 mwaka kesho, na unahusiana na eneo la Kigoma kwa sababu wamechelewa kuanza ratiba hiyo. Lakini kuhusiana na vijiji na mambo mengine yanayohusiana na hizo shughuli za kiutendaji za kila siku, naomba nimwite mkurugenzi.
Mimi naitwa Maharage Chande, ni mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. TANESCO ni shirika letu sote la umeme mnalifahamu. Kwa hiyo mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kama mnavyoona hapa leo, kuna mabanda hapa ya REA, wakandarasi na TANESCO. Wote tuko hapa kwa pamoja. Tunapenda kwanza kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kutupa nafasi ya kufanya haya mabanda hapa, na dhumuni kubwa ni kuwa na sehemu moja ambayo tunaweza tukatoa majawabu na majibu kwa waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao. Kwa hiyo leo hapa mikoa ya KITANESCO ambayo iko mikoa 29 yote iko hapa. Wilaya 132 za KITANESCO zote ziko hapa na kanda 7 zote ziko hapa, na uongozi wa TANESCO ukiongozwa na mimi mwenyewe tuko hapa. Kwa kazi kubwa, kila wilaya, kila mkoa tunatoa majawabu ya changamoto na matatizo waliokuwa nayo, na tunatoa ahadi ya utatuzi wa changamoto hizo. Tunaamini kwa kufanya hivi tutaweza kwa urahisi kufikisha taarifa kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla, lakini vile vile kuwawezesha wadau wetu wakubwa ambao ni wawakilishi wa wananchi, wawakilishi wetu sote, waheshimiwa wabunge, ili wanapokwenda kuongea na wananchi waweze kuwa na taarifa sahihi na za uhakika za majawabu ya changamoto tulizokuwa nazo. Pia tuna mabanda yanayotoa taarifa za uzalishaji na usafirishaji wa umeme. Kwa hiyo kuna mabanda yanazungumzia vituo vyetu vya uzalishaji kama vile Kidatu, Kihansi, Mtera na kadhalika. Vinazungumzia miradi mikubwa kama miradi ya Mwalimu Nyerere na kadhalika. Kwa hiyo ukifika hapa, kusema ukweli, hakuna swali ambalo litakuwa halina jawabu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo limetuleta hapa, na tunaendelea kwa siku tatu kuendelea kufanya kazi hii kwa faida ya wananchi wenzetu na wateja wetu kwa ujumla. Kwa sasa hatuna mgao wa umeme. Kama unakumbuka tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme mwisho wa mwaka jana. Kwa takwimu za hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, utafahamu kwamba mwaka jana nchi yetu ilipata ukame mkubwa, sio umeme tu, hata maji. Na asilimia 35 ya uzalishaji wetu inatumia vituo vya maji, umeme wa maji. Kwa hiyo tulipata matatizo ya upungufu wa uzalishaji Ambao ulitulazimisha baadhi ya maeneo yaathirike, lakini tulikuja na mpango kwamba tutaongeza nguvu ya uzalishaji wa gesi na tuliahidi tutaweka kituo cha Ubungo namba 3 megawati 112, tulifanya hivyo. Sasa hivi tukasema tena tutaweka kituo cha Kinyerezi namba 1 megawati 185. Tunawasha mitambo kwa testing mwezi huu wa 6 na tunategemea by November mradi ule utakamilika, na tuko mbioni na mradi wetu mkubwa Mwalimu Nyerere kama mnaofahamu. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba swala la uzalishaji umeme linaongezeka. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu. Na sasa tunakwenda kwenye budget kwenye bunge letu tarehe 2 na 3. Baadhi ya fedha tulizoomba bunge liidhinishe ni fedha za kutatua changamoto za miundombinu ambayo inasababisha umeme kukatika katika. Kwa hiyo kuna fedha kama bilioni 500 ambazo tunaenda kuziombea idhini, na hizo zita address au zitatoa majawabu ya miradi mbalimbali, ile line ndefu za Mpwapwa, Kiteto ambazo zinafanya low voltage hapa, Chanika kule Dar es Salaam, Mkata, Songwe na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo pia itafanyika, Mungu akitujalia bajeti idhinishwe na mwaka wa fedha utakapoanza, tutatekeleza kupunguza hayo matatizo.